Spotlight.
Na story kuhusiana na wasanii wa Bongo Movie na safari yao ya kwenda Korea. Tumemshuhudia Dora, Steve Nyerere, lakini pia Johari, Irene Uwoya, Wema Sepetu, Idris Sultan, Gabo Zigamba na wasanii wengine ambao wamefika Korea kwa ajili ya ziara ya kufahamu mawili matatu kwa upande wa kule, hasa kwenye tasnia ya filamu. So washikaji zetu hao wamefika huko Korea Kusini na walifika kwa balozi wa Korea, balozi wa Tanzania Korea actually, anafahamika kama Tony Togolani, na walipata picha ya pamoja. Lakini hii imekuwa ni ziara nzuri ya kuijenga tasnia yetu ya filamu Tanzania, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo washikaji zetu watajifunza kipande cha Korea. So nimeona si vibaya pia ukaifahamu hii na ukawafahamu hawa hapa masta wetu wa Bongo Movie ambao wameweza kufika Korea kwa ajili ya kujifunza baadhi ya vitu kwenye upande wa tasnia ya uigizaji. Lakini shukrani za dhati kabisa ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye aliwaahidi wasanii wetu kuwatengenezea mahusiano mazuri na Korea Kusini ili wanapotaka kufanya mambo yao iwe rahisi kwa upande wao kuweza kufanya hivyo. So hiyo ni story kuhusiana na washikaji zetu wa Bongo Movie ambao wamefika Korea Kusini kwa ajili ya kujifunza baadhi ya vitu kwenye upande wa uigizaji, kwenye upande wa filamu. So huenda hii nafasi ikawa ni kwa mara ya kwanza wameenda hawa, lakini wakapata nafasi watu wengine. So endelea kutufuatilia kuona kutakuwa na update gani kuhusiana na mchongo huu hapo. Lakini hongera sana kwa hawa wachache ambao wameweza kufika Korea kwa ajili ya shughuli za kisanii. Lakini tukibakia huko huko Korea Kusini, moja kati ya wachekeshaji wima ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria hii safari ya Korea Kusini ni MC Eliud au Eliud Samuel ambaye amekuwa na vituko vituko vingi sana. So nimekusogezea hapa pia zile moment ambazo Eliud amezifanya akiwa Korea pia. So utazishuhudia hapa kupitia Spotlight ya ST Bongo. Vurugu zimekuwa ni nyingi sana, amepita huko mtaani, anasumbua sumbua wa Korea na vitu vingine kama hivyo. So hizi hapa ni video clip ambazo ziko kwenye mtandao wake wa Instagram, na nimeona si vibaya nikakusogezea hapa mbele ya TV yako ukaweza kuzishuhudia pia.
Spotlight.